Itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kuyatunza na kuyafanya maagizo yako yote anayokuagiza, hivyo ndipo atakutukuza juu ya mataifa yote. Anasema na baraka hizo zote zitakuja kupata utakaposikia. Kwa baraka yoyote ya Mungu haishuki mahali ambapo mtu hajasikia kitu kinachohusiana na baraka husika. Kwa hiyo badala ya kutafuta baraka, tafuta kusikia kwanza. Kanuni ya kiroho inasema ambacho hakijafunuliwa ndani yako hawezi kufunuliwa nje yako. Inatakiwa upokee kitu kwa ndani kabla upokee kitu kwa nje. Umiliki kwa ndani kabla hujamiliki kitu kwa nje. Hiyo ndio kanuni. Na hauwezi ukakiona kwa ndani kama haujakifahamu au ukakijua. Ukinyang'anywa kusikia, umenyang'anywa imani, umenyang'anywa maarifa, umenyang'anywa ufahamu. Na ukinyang'anywa kila kitu hicho, wajuja kwenye mateka, kwenye utumwa na kwenye maangamizi. Kwa hiyo dawa ya maangamizi, dawa ya utumwa, dawa ya uteka ni kusikia. Angalia kwenye Biblia kote, kila mtu mipenyo ilikuwa inatokea pale ambapo anasikia. Kuna mtu mmoja anaitwa Lutu. Lutu kilichomsaidia ni uwezo wake wa kuona na uwezo wake wa kuweka kwenye matendo kile alichoambiwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na 19, wakati malaika wanatoka kwa Ibrahimu kwenda Sodoma na Gomora, kuchoma Sodoma na Gomora, Biblia inasema Lutu alikuwa amekaa nje, akawaona watu wawili. Aliwaona watu wawili, alitambua kwamba ni malaika. Kwa hiyo akawaona, akaamua kuwakimbilia. Alivyowakimbilia, akawalazimisha, akawaomba waje kwake. Wakaja kwake. Mji ulijua kuna wageni wameingia mjini na wako kwa Lutu. Wakawafuata, wanambana Lutu, watoe watu, watoe watu, wakataka kuwarawiti. Lutu anakataa, akisema kuliko mwafanyie hivi, bwana nimtoe binti yangu. Wakakataa, sema tunataka wageni waliokuja kwako. Imagine. Wengine hawajui, wanataka kuadhibu mpaka malaika, kufanya mabaya mpaka malaika. Ila Lutu anajua uokovu wa Lutu ni matokeo ya macho yake kuona, sio ya nje, ya ndani. Kwa sababu macho ya nje kila mtu aliwaona kwamba hawa ni watu wawili wameingia, ila kilichomtofautisha ni macho yake ya ndani. Alijua macho ya nje aliona mtu, macho ya ndani akaona malaika. Na kilichomfanya akaona malaika ni nini? Maombi. Ukisoma ile habari haoni Lutu akiomba, ila sura 19 Biblia inasemaje? Mungu alimkumbuka Ibrahimu akamwokoa Lutu. Alimkumbuka Ibrahimu wapi? Ibrahimu alikuwa amekaa na Bwana kwenye maombi. Ndio maana ile sura 19 Biblia inasema asubuhi na mapema Ibrahimu akaamka akaenda pale pale alipokuwa amesimama pamoja na Bwana jana, akiomba, ambia Mungu akiweko 50, akiweko 40, akiweko ngapi, utaangamiza? Sema sitaangamiza. Anasema Mungu alimkumbuka Ibrahimu akamwokoa Lutu. Kilichomsaidia Lutu sio maombi yake, maombi ya Ibrahimu. Kama ambavyo Paulo kwenye Waefeso sura ya kwanza kwanza sura ya 17 anasema macho yameona yatoe nuru mpate kujua. Alikuwa anawaombea Waefeso macho yao yafunguke. Kwa hiyo atakayeona kitu, Mwefeso atakayeona kitu sio kwa sababu ya maombi yake, ni sababu ya maombi ya Paulo juu yake. Kwa hiyo ninaweka msisitizo wa kukaa kwenye maombi, sababu kazi mojawapo ya maombi ni kufungua macho yako ya ndani na masikio yako ya ndani ili yaone na kusikia sawa sawa na kile ambacho Mungu anataka kuonyesha. Sababu maombi ya Ibrahimu kwa Lutu ndio yalomsaidia Lutu akaona malaika. Kwa nini? Sura 18 Biblia inasemaje? Ibrahim alikuwa amekaa nje chini ya mialoni, akaona watu watatu wanapita, malaika wawili pamoja na Bwana. Kwa Mungu alishuka akatembea barabarani kwa miguu kama mwanadamu, yeye na malaika wawili. Ibrahim aliona akawakimbilia, akawafata, akawalazimisha waje kwake wasimpite. Wakaenda kwake. Walipoenda kwake akamwambia mke wake, andaa supu. Akatuma wafanyakazi wake wakachinja mwana kondoo, akaandaa supu, wakaandaa mkate, wakawapa. Yeye mwenyewe akaenda akachukua maji, Biblia inasema akawaosha miguu yao. Alipomaliza ndipo ambapo Mungu alimwambia Ibrahim, Sara yuko wapi? Akampa, akasema mwakani majira kama haya mtapata mtoto. Sara akacheka, akambisha Mungu. Akasema Mungu akamwambia, amecheka. Akasema sikucheka. Akamdanganya mpaka Mungu raivu. Sikucheka. Akasema ulicheka. Na kilichofanya cheke ni nini? Kwa sababu ya kutokuamini kwake. Kwa matokeo ya kuzaa kwake haikuwa kwa sababu ya yeye, kwa sababu ya Ibrahim. Ibrahim alimwamini, sio Sara aliamini. Ibrahim ndiye aliamini. Unajuaje? Warumi sura ya 4, soma kuanzia mstari wa 17 na 18 na kuendelea. Anasema Ibrahim alimwamini Mungu, akatarajia yasiyokuwako kana kwamba yapo. Anasema akatamka yasiyoweza, akatarajia yasiyoweza kutarajika. Anasema alitarajia yasiyoweza kutarajika, akatamka yasiyokuwako kana kwamba yapo. Akatazama tumbo la Sara lililokuwa katika hali ya kufa, akaamini kwamba humo atatoka mtu. Sababu ya Ibrahim, sio sababu ya Sara. Sara hakuamini. Biblia inasema alicheka sababu ya kuamini. Na kwa nini hakuamini? Hakuambiwa yeye direct, aliambiwa nani? Aliambiwa Ibrahim. Alimwambia mkeo majira kama haya mwakani. Kwa hiyo ile sauti ilikuwa inaenda kwake direct. Sara alipoisikia hakuiassimilate, hakuingiza ndani, ikawa absorbed kwenye mfumo wake wa ndani wa kusikia. Maongezi yote ya uzao wa Ibrahim, Mungu alikuwa anaongea na Ibrahim sio na Sara. Kwa hiyo usimlaumu Sara kwa kutokusikia kwake, kwa sababu alikuwa anasemeshwa Ibrahim, ndio alitolewa nje. Angalia mbinguni unazo nyota, ndivyo utakavyokuwa. Angalia mchanga. Sara hakuonyeshwa, alionyeshwa yeye. Lakini ninachotaka kujua, wakati Ibrahim anasemeshwa na Mungu, Sara alikuwa wapi? Soma Biblia yako. Ni wapi ambako Mungu na Sara walikutana? Hamna. Ibrahim alikuwa mtu wa maombi, Sara alikuwa mtu wa maombi. Ndio maana ndani yake uwezo wa kusikia haukuwemo, Ibrahim ulikuwemo. Angalia madhabahu zote Ibrahim alizijenga. Sara alijenga madhabahu ipi? Haipo. Ni wapi panasema kwamba Ibrahim na Sara wakaenda madhabahuni kuomba? Au Ibrahim na Sara wakajenga madhabahu? Haipo.